Nakutana na Michael Filbert, mwana Simba ambaye ametoka Kigoma kwa mguu mpaka Dar es Salaam na leo hii anasema ana siku ya 15. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo ni aje?
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Pole, unaonekana umechoka kweli kweli.
Amna, Simba siku zote imara tu. Sijachoka wala nini, niko vizuri.
Tueleze safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa vizuri, imepangiliwa, imeandaliwa vizuri. Na ushukuru sana uongozi wangu wa Simba Kigoma. Tulishirikiana nao mpaka kuanza safari na mpaka sasa nimefika.
Njiani safari ilikuwaje? Hebu tuhadithie sisi ambao tumekuja kukupokea hapa ukiwa umefika Dar es Salaam hii leo.
Safari unapokuwa safari ndefu, kilomita nyingi, kuna vikwazo, lakini ni hali ya kawaida kwa safari ndefu. Ya, kwao ni hali ya kawaida, siwezi nikaizungumzia kama changamoto. Kuchanika miguu, kupasuka, labda midomo, miguu, madonda ni kitu cha kawaida hicho.
Ukitoka Kigoma unakuja mpaka Tabora, katikati pale kuna mapori. Kutoka Tabora mpaka Manyoni pia kuna mapori. Wakati upo maporini sasa, ulikuwa unajistiri vipi au ulikuwa unakaaje kuhakikisha vitu vibaya vikukuti?
Kwanza mimi namwamini Mungu sana, kwa sababu siku zikikamilika, kama siku zimekamilika na safari yako ikiwa ni sababu ya kifo chako, haina budi lazima ikamilike ufe. Lakini vile vile lazima mtu utumie akili unapotembea safari ndefu, kujua msitu uko wapi, hifadhi iko wapi, nipite muda gani, na pia unakutana na magari, sio kwamba utakuwa peke yako tu. Kwa hivyo hata wanyama wakali kusogea sehemu ambayo magari yanapita mara kwa mara na kuwa sio jambo rahisi.
Mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani bwana amezungumzia masuala ya kupasuka miguu. Kama unavyoona kweli bwana Filbert kapasuka miguu, mguu wake wa kushoto unaonekana kabisa, hali yake ndio kama unavyoiona, vidole havieleweki, vimechoka kweli kweli, na yeye mwenyewe ukimwangalia unamwonea hadi huruma. Bana, hivi hivi hapa chini kwenye miguu Kigoma ulitoka hivi ama viatu vilikuwa vimekamilika?
Kwanza hii ni pea ya pili. Pea ya kwanza ilishaisha. Lakini sio kwamba nimechoka kiasi kwamba mtu anionee huruma. Mimi naiweza vita. Hata sasa hivi naweza nikaanza safari nyingine na nikaondoka. Na nilikuwa na naombi kuhitaji ridhaa kwa mwekezaji wetu na serikali kwa ujumla kunipa ridhaa kupendeka bendera ya Simba kileleni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sio kusema kwamba nimechoka, mimi sijachoka, niko vizuri, na sio mimi tu, hata mashabiki wenzangu wapo wenye uwezo hata zaidi yangu naamini. Kwa wala hakuna wasiwasi kabisa. Lakini kubwa zaidi pia ni kuvunja rekodi ya Mwana Yanga.
Mwana Yanga alitumia siku ngapi?
Aliyetembea siku 22.
Wewe?
Mimi nimetumia siku 15 na masaa. Kwa nataka kuonesha kwamba sisi mashabiki wa Simba tuko imara zaidi kuliko wa Yanga. Na pia sina wasiwasi ya Simba na Yanga kukutana kwa sababu Simba timu kubwa, nadhani hata ukisoma lafuzi zake inabidi useme ukiwa umeshiba, la sivyo utadondoka. Ila Yanga timu nyepesi sana. Simba afu Yanga kwani yani neno ambalo ni la kizembe kabisa. Yanga wazee wa shughuli kama vile harusi, si wazee wa kazi kama mpira.
Bana, ni Michael Filbert Nondo, nipe kwanza tano. Bana, huyu bwana ametoka Kigoma. Kigoma ina wilaya kama sita hivi. Kigoma mjini, Kasulu, Kibondo, sijui Buhigwe, wapi wapi. Umetoka wilaya gani?
Kigoma mjini kabisa pale.
Town pale pale. Mwanga, Ujiji, Mwanga sehemu gani?
Mwanga.
Vamia ama Kwa Mchaga pale town kabisa pale pale.
Mchaga pale. Yeah.
Hebu waambie watu wa Kigoma bana, mimi ndo nimefika Dar es Salaam na hapa nipo Kigogo ndo naelekea ofisi ya Simba Ushirikiano.
Mimi nimefika, namshukuru Mungu nimefika salama. Sina changamoto yoyote ya kuumwa wala nini. Simba hatuna wapinzani wala siumizi kichwa kuhusu Simba.
Nakushukuru sana. Filbert bwana anaomba ridhaa ya kupeleka bendera ya Simba kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.